Welcome back to News Desk. Now we want to go all the way to Naivasha. Earlier on, DCP leader Rigathi Gachagua addressed the media, and this is what he had to say.
Asante kwa makaribisho watu wa Naivasha. Nimeona huyu Kasongo analia jana huko Eldoret. Pale Mlimani nimemfukuza. Pale Narok nimefukuza yeye. Pale Kajiado nimemfukuza. Nimekuja kufukuza yeye Nakuru. Kasongo amekwama, amerudi Eldoret. Analilia watu yao huko ati waseme tutam. Anaambia watu ya Eldoret ati yeye shida yake ni Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, wacha nikuambie, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umeleta goons, umesuspend constitution and rule of law, umeleta wakora ndio wanatawala Kenya. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia NHIF ikifanya kazi, ukaiondoa, ukaleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi, masomo ilikuwa inaendelea mzuri, kulikuwa na capitation, umeharibu masomo. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia universities inafanya kazi, umeharibu. Rais Kenyatta akiondoka, watu walikuwa na pesa mfukoni, umenyanyasa Wakenya hawana chochote. Wewe shida yako ni wewe umejiletea mwenyewe. Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hashindani na wewe. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe. Wewe